Ni mbinu gani unatumia ili upate siti kwenye daladala iliyojaza?
Kuna vipengele viwili hapo vya kukaa kwenye hiyo siti,
Aha.
God have mercy upon us.
lakini unajua inakuwa ni ngumu kwa sababu umeshalipia daladala inajaa. Sasa mimi kitu kimoja nachoweza kufanya pale, lazima nikae karibia na ujue ukitaka kupata siti usirudi sana nyuma, unakaa karibia na mlango wa konda hapo, unafahamu.
Mm.
Ujue watu wa kwanza utasikia tu kituo kinachofuata sogeeni mbele, unajua sawa, wanasogea mbele wanne, wewe anafuata kidogo anafuata.
Mm.
Wewe karibia, yaani wewe kazi yako ni kukaa karibia tu na wale watu ambao waliosogea karibia na nani na konda, ili nipate siti, kwa sababu kupata lazima nipate kile, lazima nichelewe kidogo. Hauwezi kuingia tu tapo mpaka inuka kaa hapa, hapana. Labda siti akae mwanafunzi ndio utapata siti. Lakini kikubwa inabidi na wewe pia ujiongeze tu. Ujue je, abiria wangapi wanashuka kituo cha pili?
Mm.
Lakini sio umekaa kama kikorokoro unaweza kushangaa paka hapa paka Bagamoyo umeshikilia chuma.
Okay. Ulishawahi kukimbia baada ya kuona mtu anakuja kukutembelea na hauna taarifa naye?
Ishanitokea.
Ilikuwaje?
Ya ishanitokea. Tena sasa huyo mimi alinitafuta kwa na polisi sasa ndo alipokosea. Yaani hapo ndo yani nilikuwa nakimbia kimbia kweli. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alitokea jiji moja inaitwa Los Angeles, alikuwa ni askari, alikuwa ni rafiki yangu, aliona movie moja inaitwa Tungi Daily.
Mm.
Yule jamaa alikuja baada ya kuja Tanzania ili anipate mimi kwa sababu yeye ni askari, akatumia askari pale Mbezi ili aweze kunipata.
Mm.
Lakini mimi nimejenga Goba, mimi naishi Goba. Kwa hiyo wale maskari walikuja nyumbani kwa mama yangu ambapo ni Makabe, wakaja paka nyumbani Makabe. Wakamuulizia mama yangu, bwana mimi tunamuulizia Masele, lakini kuna shida naye.
Mm.
Wakauliza kuna shida gani? Nikamwambia hakuna shida yoyote zaidi, lakini ni amani tu, tunahitaji tuongee naye. Kwa hiyo hata bi mkubwa wangu mimi alishtuka sana baada ya kuona vile kwamba watu wanakuja kuniulizia ni maskari, afu na walikuwa ni wakubwa wakubwa wengine ambao kama kuna tatizo.
Mm.
Sasa mimi kala nahisi labda katika posting zangu labda nitakuwa nimeposti kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo hii ikanifanya mimi nisitulie nyumbani, nikawa naruka ruka.